Ehe, na sisi
Yaani ndo
Hebu taja vizuri Kay. Wanaitwaje?
Sfaxien.
CS
Sfaxien.
Eh?
Sfaxien.
Faksa
Sfaxien.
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 Eh.
Sfaxien.
Ah, wewe kaka, mbona unatamka ili mimi nionekane na siwezi kuongea ndugu yangu. Eh?
Sfaxien. Ni rahisi sana.
Wewe sema Sfaxien.
Sfaxien.
Kwa mara mwisho nisikize vizuri.
Eh.
Wanaitwa CS Sfaxien.
Yes.
CS Sfaxien.
Basi sema wewe unavyojua wewe, unavyojua wewe.
Ah, acha njoni bwana tuunganishe hapa.
Wewe sema unavyojua wewe.
Sfaxien.
Sfaxien.
Ah, sawa hivyo hivyo.
Eh, hiyo hiyo ndugu yangu umeelewa?
Hiyo iko sawa.
Yes, hiyo iko sawa.
Nini umesema?
Sfaxien.
Hawajapata pointi yoyote kwenye kundi lao mpaka sasa.
Yes, of course. Na sisi tunataka kuonja huo utamu ambao wanaugawa, wameugawa mara mbili, na sisi tunahitaji kuupata huo utamu, tuushuhudie, tulambe utamu wa Sfaxien, namna ambavyo wana eh?
Kwani inaliwa? Hiyo unasema ulambe utamu, kwani inaliwa?
Si ndio utamu wa alama tatu wanatupa?
Ah, okay.
Eh, na ndio maana tunakwambia haya mashindano wasaidie ndugu zako. Haya mashindano hatuhitaji kupata matokeo matatu, tunahitaji kupata alama tatu. Sio, umenielewa? Tunajua upinzani utakuwa mkali, tunajua sasa tunajua matokeo yatakuwa matatu, lakini sisi hatuhitaji kuna haya matokeo matatu, sisi tunahitaji tokeo moja tu la ushindi na alama tatu. Hiyo ndio tunahitaji. Tushinde kwanza, alafu ndio tucheze mpira ambao wanautaka watu wa kukaanga chips. Ila sasa hivi ni mguu wa shingo, mguu wa roho, alama tatu kwenye ardhi ya nyumbani zipatikane, twende pale tukae na alama zetu sita. Kila ambaye atafika kwenye ardhi ya Tanzania kikombe cha Simba Sports atakinywea, hakuna ambaye atashindwa kunywea kikombe hichi. Yeah.
Kila anayekuja
Kwenye ardhi ya Tanzania. Na safari hii tunapigia pila mixer.
Mixer ikoje?
ikoje?
Ukitaka pumzi ya moto utapata, ukitaka biriani utapata, ukitaka pila makanzu matobo matobo utapata. Yaani ni mchanganyiko wa kila aina, alafu ukitaka ubaya ubwela pia utapewa. Hilo ndo pila mix ambayo tutakwenda kulipiga siku ya Jumapili.
Na kumkaanga
Eh. Tutamkaanga tu, atachagua aive au aungue.
Atachagua.
Aive au aungue, ndio maana ya pila mix. Tumemix humo kila kitu, kikaangwa, pumzi ya moto, ubaya ubwela, sijui umenielewa. Kwa hiyo atachagua kati ya hivyo vikaangio kipi ambacho anakihitaji.
Mbariki kijana wenu basi.
Nani?
Si kijana wenu Israel Patrick Mwenda
Israel Patrick Mwenda.
Yuko Simba B.
Yule ni baraka basi.
yupo Yanga,
Simba B.
Ameenda Young Africans.
Young Africans.
Unajua wale kweli wenye akili ni maudhui. Wale walisema hivi, hamna mchezaji wa Simba anayepata kikosi sijui huku nyuma mwiko.
Sio kikosi anayepata namba kwenye kikosi
Ana namba.
Sasa mbona amewajaza sasa? Maana ni wengi.
Nani na nani?
Jean Baleke, Chama, nani yule huyo Mwenda,
Ude.
Mkude, wapo ngapi? Yule anaoadai Okra sijui. Hao wote wametoka Simba Sports. Sio, umenielewa? Na tuna mpango kama wanahitaji tuwape Jobe kama kifungashio.
Yobe tena.
Eh.
Kaoma.
Eh.
Wamesema mlikuwa mjui kwamba Israel Mwenda watakuonyesha namna ya kutumia fullback ya mpira.
Kwanza
Tunapiga the special
hamna kitu kaka. Kwanza tuwaambie tu hawana hela. Hawana hela. Yes, hawana hela. Na ndio maana walileta kesi yao ya ajabu ajabu hapa eti oh sijui tutoe bilioni 10. Wao wanazo, washai kuzimiliki bilioni 10. Washamiliki hiyo hela.
ndio zile za kwao.
Hawana hela. Sasa kama hawana hela, sisi tuko very fair brother. Waje tukae meza moja. Sasa tunawakaribisha. Yes, tutawakutanisha na mwenyekiti wetu Bwana Mangungu azungumze nao, watoe mawazo yao, tuwasaidie wapi. Alafu tutaleta kwenye bodi yetu ya wakurugenzi, alafu tutampelekea bwana tajiri Mohamed Dewji, tajiri namba 1.
Wanasema hata mkikaa vibaya pia mwenyekiti wanabeba.
Bwana Mangungu wamchukue. Ah, Mangungu atoki. Wewe unamjua Mangungu, unamsikia? Mwenyekiti hapo yule ni babangu. Hatoki pale mpaka muda wake uishe.
Wao wanachukua kila kitu, hata wewe ukikaa vibaya.
Wanasema wanachukua, yaani hata wewe keo ukitaka wanakubeba.
Sikilizeni jamani, waacheni waache kuongea maneno ya taarabu. Cha msingi hapo wapambane na very soon. Very nimepiga na Kiingereza kwa sababu ni msemaji wa City College. Very soon wataanza kupitisha bakuli. Hela hawana.
GSM sio
Ana nini? Yaani wewe muuza magodoro, wewe mwenyewe biashara magodoro ukijitahidi unafanya. Wewe hapo wapi?
anauza maji.
Yapi maji yanuka kunguni?
Utadaiwa hela ujue.
Ya nini? Maji hii maji yapi kwani?
Unachafua brand.
Wewe umetaja.
Unachafua brand.
Ya nini? Sasa kama kitu kinanuka kunguni tuseme.
Utadai hela.
Kwani mimi nimemtaja mtu hapa?
Eh.
Sijamtaja mtu, ila nimesema yale maji yananuka kunguni.
Wengi wanahamia
Mama yangu mwanamke ananuka kunguni.
Simba kwa sababu hakuna mtu ambaye hapendi
Eh.
Kajaribu kunywa. Mimi nakwambia yale maji wameyatoa mto Msimbazi.
Wewe huwezi kaa upande ambao huna wengi wanasikia chawa
K wanacheza kesho dhidi ya Mali.
Kwa kina nani?
Yanga.
huwezi enda chawa kuokoa chawa.
Wanacheza kumbe?
Wengi
Wapi?
Na rais wao alipoondoka alisema tuwaombee dua kwa Mungu waweze kufanya
Tuombe, sisi ndo tuombe.
wewe angalia
Wote.
Sisi kama taifa,
Taifa kwani taifa sasa ndio inacheza? Mbona mnajumlisha taifa na vitu vya hovyo?
hajalipiwa
Si timu ya Tanzania.
timu ya Tanzania,
Usijumlishe taifa na vitu vya hovyo kaka. Taifa lipi? Yaani where taifa, where taifa which?
anawakilisha Tanzania, anawakilisha Tanzania.
Ipi kaka, anajiwakilisha yeye. Yaani msifosi pilau kuwa kande. Nyie vipi mbona mnafosi? Yaani mnafosi kungu wa ngariba?
Eh, eh,
Ah ah. Yeye anapambana kwa namna yake yeye mwenyewe. Sijui umenielewa?
Makula.
Una njaa
Pole.
Umenielewa?
eh,
Yeye apambane, hatuna hapo pa kusema eti sijui taifa sijui nini. Ah ah. Wao wapambane. Wale ndio wagawa utamu maarufu mpaka sasa hivi. Na wachunge sana Kongo, kuna vumbi la Kongo. Si wacheza Kongo?
eh.
Kuna vumbi la Kongo kaka.
Wanasema walienda pale wakampiga pale pale.
Safari hii ndio tutajua watampiga au watapelekewa moto.
Eh, lakini huwezi kuombea dua.
Ya nini? Si bwana, yaani na vitu vingi vya kuombea dua niende. Wewe kaka, wewe vipi wewe hali bwana?
Mm.
Na mambo mengi na watu wengi wako. Unganisha hapo maiki kaka. Mimi sifanyi tena hapo.
Eh, eh.
Tuna vitu vingi. Umeelewa? Tuna watu wengi wa kuombea dua katika taifa hili. Sio tumuombee dua Mama Samia. Ndio niombee dua wao.